This is BMTV online channel.
Ule si udhalilishaji ule? Ukiangalia bendera ya taifa na ukiangalia rangi ya Yanga hii hapa, yani inaendana. Na ndio maana sasa hivi hata bendera ya taifa zile wanaotumia Taifa Stars zina rangi za njano. Wewe ushawahi kuona wanatumia nguo nyekundu?
Namna gani matokeo haya yanawaathiri?
Nani? Wakicheza tena na Mungu, na sasa hivi tunakamata nafasi ya 5 ndugu yangu. Sasa akicheza tena nafasi ya 6. Akicheza tena nafasi ya na sasa hivi naenda mikoani, mvua zinanyesha. Sasa kama uwanja huu hapo mzuri anashindwa kuutumia vizuri, wewe unafikiri tukienda kwa mikoani kwenye mvua kuna nini? Hapa usione watu sasa hivi wana hasira vibaya mno. Sema wanaheshimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taratibu zake.
Kutokana na hasira zako, labda ungekutana na uongozi, kipi ambacho ungefanya wewe?
Nani? Uambie hivi viongozi, wale watu mnaohamasisha waje uwanjani na wanajitokeza kuja uwanjani, na waliotokea sasa hivi uwanjani ni wale ambao ni mashabiki wa Yanga, sio mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira wanakaa nyumbani. Kwa hiyo wanaomba hivyo vidole mambo wa kuonyeshana onyeshana, wao hawataki. Waturudishie kamati zetu zile wanaita wazee wa fitina, zile ambao wanapiga wanaziwekaga siku ya Simba na Yanga, walizoweka tarehe 4, siku ya pili yake kulivyokucha zile kamati wakazivunja, wakaja tena wakazibomoa, tukaenda tukatoa misale huko. Wenyewe wakaja kujitetea hapa kwamba tusijui tunakuja kumuoa mnyama. Kweli mnyama kweli tukamuoa. Baada tena kulivyokuja tena asubuhi yake ile kamati ikavunjwa. Ndio unaona matokeo tena kama hayo hapo.
Kwa hiyo Yanga ishindi bila kamati.
Ndugu yangu, kamati ndo kila kitu. Na hata Simba pale ukiangalia ina kamati aina hizi. Kuna kamati inayosimamia sasa hivi Simba iweze kushinda. Kuna kamati inayosimamia inaangalia Yanga anacheza mechi na nani, twende tukatoe mpunga kwa timu pinzani. Lakini hii hapa siwezi kumlaumu Simba. Hii hapa watu wameshakaa ofisini, watu wamepiga mpunga ili mradi ile timu hainusuru isiporomoke daraja. Huo ndo ukweli. Uambie mashabiki wamechoka, turudishie kamati zetu. Kama anazivunja kamati hela hamna, wairudishe timu kwa wananchi. Kama bukubuku zitarudi tena. Hata sasa hivi kingetembea kikapu pale sasa hivi kama Yanga inafanya vizuri kikapu pale kingejaa. Watu tuko tayari kuichangia timu, lakini ifanye vizuri. Sio utopolo unaotuletea hapa.
Wewe ungetoa shilingi ngapi labda? Sio?
Sio utopolo unaotuletea hapa. Watu wana hasira. Wao wakitoka nakimbizana tu, unaona unaondoka. Wao wakitoka hapa nakimbia kimbia tu na gari naenda mahotelini huko. Watu tunaenda kugombea migari ya Mbagala kule, sawa. Wao wakitoka hapa nakimbia kimbia na magari naenda manyumbani kwao. Sisi ndio tunaopata tabu.
Sasa ulitaka wapande daladala wakati wana basi.
Nani? Sasa ipo siku watakuwa waingie mle kwenye basi. Na sasa hivi huko kwenye ligi watu washakata tamaa. Sasa kama ukitaka uamini, siku icheze FA. Yaani kama ndio ingekuwa inachezeka hapa. Sasa uleta utopolo uliocheza leo hapo. Alafu watolewe, alafu ndio ungesema hawa wananchi kweli sasa akili zao zimekaa fyatu, sasa wameshachanganyikiwa, hilo gari lenyewe watu watalizuia, watu siku watapigwa mabomu hapa. Maana sasa hivi watu tulikoegemea sasa hivi, tulikoegemea. Sasa hivi tulikoegemea ni FA. Sio ligi kuu tena. Ni FA. Sasa kama ni FA tutakuja kutolewa hapa siku hiyo mtu atoki.
Wenzenu wamewekewa bilioni 1 na wadhamini wao, labda nyewe pengine akikuwekwa kitu ndio maana hamasa ilipungua.
Kwenye nini? Kwani GSM anatoa bei gani? Mbona GSM anamwaga mpunga kila kukicha? Watu wanatia mifukoni tu. Watu wanatia mifukoni tu. Msolla kama amechoka pale kwenye uongozi wa Yanga, ni heri tuachie Yanga yetu, tuchange nguvu ya buku, aondoke. Anatuumizia. Kwanza yule alishakuwa mchezaji wa Simba, na ndio maana kuna jamaa mmoja nilimnukuu siku moja wakati anahojiwa sina chombo gani, alimuuliza Msolla, wewe kama umekuja kugombea hapo mwenyekiti, hivi ndugu yangu wewe ni ukitaka kugombea, ukitaka kuwa mwenyekiti au mwanachama si lazima uwe na tawi. Kuna jamaa alimuuliza, akamuuliza kwamba wewe tawi lako liko sehemu gani, alishindwa kujibu. Lakini inavyosemekana yule alikuwa huko kipindi cha nyuma alishakuwa Simba.
This is BMTV online channel.